Kupitia mtandao wa kijamii wa X au Twitter zamani, mwanaharakati wa hapa Tanzania Maria Sarungi alishare picha zinazoonyesha Mheshimiwa Rais akiwasili Paris, Ufaransa, akipokelewa na viongozi mbalimbali wa Tanzania akiwemo January Makamba ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Sasa akawa amehoji kwa nini rais hajapokelewa na viongozi wa huko Ufaransa. Sasa ameandika hivi: Question, why was Samia Suluhu Hassan not greeted by French officials when she arrived in Paris? Kwamba kwa nini hakusalimiwa na viongozi wa Ufaransa wakati alipowasili Paris? Is this not an official state visit with official invitation? Je, hii sio ziara ya kiserikali na yenye mwaliko rasmi? Akaendelea, rais mzima hata naibu waziri wa nje wa Ufaransa hajampokea. Unapokelewaje na waziri wako ambaye ni mgeni pia? Au ukajipeleka bila protocol huko? Mapokezi utafikiri katua Kizimkazi bana. Sijawahi kuona mambo kama haya. Bora hata msingeweka picha za airport, hatuwaelewi. Kwa hiyo kama ambavyo umeona Maria Sarungi alivyoiandika hii tweet yake ni kwa kejeli fulani. Sasa hiyo imemlazimu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amjibu na kutolea ufafanuzi kwa wengine pia ambao walikuwa labda wana maswali. Sasa ameandika hivi: katika jaribio la kusaidia kuendeleza uelewa wa upangaji wa ziara za kigeni kwa ujumla na hasa hii ya Ufaransa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ninalazimika kuachana na kawaida ya kujizuia kushiriki katika aina hizi za machapisho. Hii ni juhudi yangu ndogo. Kuna aina nne za ziara za kigeni zinazofanywa na viongozi wa kitaifa. Moja, ziara za kiserikali. Mbili, ziara rasmi. Tatu, ziara za kazi. Nne, ziara binafsi. Katika kila aina ya ziara, taratibu na sherehe ikiwa ni pamoja na maandalizi ya mapokezi hutofautiana. Katika nchi nyingi, mahali pa mapokezi si lazima iwe uwanja wa ndege, bali ni pale ambapo nchi mwenyeji imepanga. Mara nyingi amani katika makazi rasmi, ikulu au ofisini. Wakati mwingine sherehe za mapokezi hufanyika siku inayofuata baada ya kiongozi anayezuru kuwasili. Katika hali kama hizi, hakuna kitu rasmi kinachotokea uwanja wa ndege na ni maafisa wa itifaki tu ndio hushughulikia mipango ya kuwasili uwanja wa ndege. Kama ilivyoripotiwa sana katika vyombo vya habari, rais wetu yuko Ufaransa kama mwenyekiti mwenza na mwenyeji mwenza wa mkutano wa Clean Cooking in Africa, yani upishi safi Afrika. Mkutano huo utahudhuriwa na viongozi wengine wa serikali, wakuu wa mashirika ya kimataifa, WHO, OECD na kadhalika, wakurugenzi wakuu wa makampuni makubwa ya kimataifa Shell, Total, Vitol, India Oil na kadhalika, taasisi za kifedha za kimataifa kama WB, AFDB, EIB na kadhalika, watu mashuhuri kama Mo Ibrahim, Mary Robinson, Graca Machel, Michelle Bachelet na kadhalika, wafanyabiashara na mashirika yasiyo ya kiserikali ya kimataifa. Wote hawa walipewa mwaliko kwa pamoja na rais wetu na wenyeviti wengine wenzake ambao ni waziri mkuu wa Norway, rais wa AFDB na mkurugenzi mtendaji wa IEA. Nafikiri ukweli kwamba rais wetu amewaleta pamoja watu hawa kwenye ajenda inayomgusa sana na atawaongoza katika kuhamasisha uelewa wa kimataifa, sera sahihi na ahadi za kifedha kwa suluhisho la upishi safi kwa Afrika. Ni jambo la kujivunia kwa Tanzania. Nafikiri siasa za ndani zinapaswa kuchukua likizo kwa hili. Ningekutia moyo pia kutafuta taarifa kuhusu ni nani katika serikali ya Ufaransa aliyempokea waziri mkuu wa Norway au rais wa Sierra Leone uwanja wa ndege, ambao pia wanahudhuria mkutano huu. Pia nitakuacha na quiz ndogo. Viongozi wanapoenda katika mikutano ya WEF huko Davos, hiyo ni aina gani ya ziara na nani anawapokea uwanja wa ndege? Kama ilivyotangazwa hapo awali, licha ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mjini kwa ajili ya mkutano wa kimataifa, rais wa Ufaransa Mheshimiwa Emmanuel Macron amemwalika kwa mkutano wa pande mbili katika ikulu ya Elysee leo. Baada ya mkutano huu, nchi zetu zitaweka saini tamko jipya la Paris kuhusu mahusiano ya Ufaransa na Tanzania, likiwa na maeneo manne ya ushirikiano wa kina. Nafikiri utakubaliana kwamba hii inaonyesha kiwango cha juu cha heshima ambacho rais anapewa hapa. So kama ambavyo umeona ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuhusiana na kile ambacho Maria Sarungi amekiandika.
Get in the know, come on and get with us. We've